Katika maisha kuna matukio mengi yanayotokea, lakini swali ni mpangilio wake ukoje? Uko nami Sabi Lewis katika kipindi cha Kumbuka Karne kwenye Ananias Edgar TV. Leo tutakuwa tunamwongelea rais wa 40 wa nchi ya Marekani, anaitwa Ronald Wilson Reagan. Alizaliwa leo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 1911 katika nchi ya Tampico, Illinois. Bwana huyo alikufa tarehe 5 mwezi wa 6 2004 katika nchi ya Los Angeles, California. Yeye ni mmoja kati ya rais wa 40 katika nchi ya Marekani aliyetawala kipindi cha mwaka 1981 mpaka 1989 katika chama cha Republican akisaidiwa na Mheshimiwa Vice George Washington Bush. Alianza historia yake ya mambo ya siasa kipindi cha mwaka 1967 mpaka 1975 kama governor wa nchi ya California. Yeye alijulikana kama rais mwenye mabadiliko na mtu wa watu. Aliweza kutumia nguvu ya uchumi wa Marekani kupanua zaidi jeshi na kumaliza vita ya baridi iliyokuwa inatokea zaidi ya mara moja katika nchi za ugenini. Tunaona mbali na hapo alikuwa mwigizaji maarufu katika movie zisizozidi 50. Mojawapo ni Dark Victory ya mwaka 1939, aliigiza kama Alec Ham, pamoja na Million Dollar Baby ya mwaka 1941, aliigiza kama Peter Rowan. Bwana huyu aliweza kushirikishwa au alitajwa katika album ya Kendrick Lamar iliyotoka kipindi cha mwaka 2011 inaitwa Section 80. Nyimbo hii inaitwa Ronald Reagan Era. Album ya Section 80 ina nyimbo 16. Kendrick Lamar ni mtu ambaye anapenda kuandika nyimbo tofauti zinazokuwa poetic na zinagusa. Bwana huyu alioa wanawake wawili. Mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Jane Wyman, alimuoa kipindi cha mwaka 1940 na kumpa talaka mwaka 1948. Mke wake wa pili anaitwa Nancy. Huyu alimuoa kipindi cha mwaka 1952, aliweza kukaa naye mpaka umauti ulivyomkuta. Sababu moja ambayo hatujawahi kuweza kuijua ni kwamba bwana huyu alipata ugonjwa wa Alzheimer's unaojulikana zaidi kuwapata wazee. Hiyo ilimtokea kipindi cha mwaka 1994 na kumpelekea mpaka kifo chake kumkuta. Ulikuwa nami Sabi Lewis katika Kumbuka Karne. Endelea kusikiliza zaidi katika Ananias TV. Tuna vitu vingi na vipindi ambavyo vinaweza vikakufurahisha na kukuelimisha zaidi.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.